Kuonyesha scout show. Sawa, kwa niaba ya wengine hiyo scout nilivyoiona ndio maana kwenye maombi, kwani wanafunzi nimewafagilia hivyo, wala hamjipigii makofi. Lakini haya kwa leo, kwa kweli tunafanya haya yote, nimefika hapa, tunafurahi hapa kwa kweli. Leo hii ni kwa sababu ya mtu mmoja, ni mheshimiwa mbunge. Mbunge wenu ndio amenisisitiza kwa miaka 4 mfululizo kufika Kanade. Sijui hapa kuna nini, lakini na hakika ni moja kati ya maeneo ambayo anayapenda sana. Yaani eneo hili nimelifahamu kabla hata sijaanza kuondoka kutoka Dodoma. Alikuwa ananieleza mengi. Namshukuru mheshimiwa mbunge kwamba hatimaye leo nimefika hapa. Lakini pia mbunge yeye kanisisitiza nifike jimboni kwake kwa muda mrefu. Lakini hasa aliyenisukuma na kuniambia lazima nifike kwenye shule na vyuo ni aliyeniteua, na yeye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana nikasema lazima niende nje, nisimame nje niwasalimie wanafunzi kwa sababu nawapenda sana, na kwa sababu vile vile Mheshimiwa Rais alishaniagiza kwamba kila ukienda ziara hakikisha kwamba unaonana na watoto wa shule, wanafunzi, viongozi, walimu, wafanyakazi, lazima wote uwafikie, usikilize changamoto zao, na ndio maana tumewasikiliza wote mpaka wanafunzi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Jiwe la msingi la ujenzi limewekwa na Mheshimiwa William Tate Ole Nasha, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Mabweni haya mawili ambayo kama mlivyoona ni mabweni ya kisasa kabisa ambaye anachukua wanafunzi wa kike 180, 160 kwa wakati moja. Imejengwa kwa nguvu ya ufadhili ambao tumepata kutoka kwa serikali ya China, lakini pia halmashauri ya wilaya ya Itilima na wananchi wenyewe kuchangia. Kwa kweli ni mradi ambao umekamilika na umekamilika kwa viwango vya juu sana. Nilikuwa kidogo na wasiwasi kuhusu gharama, lakini baada ya kupata mahesabu kutoka kwa mkurugenzi, tiles, aluminium pamoja na gypsum zimefanya iende juu kidogo, lakini nayo imefanya iwe nadhifu, sio kitu kibaya. Kwa hiyo niseme tu kwamba nitumie nafasi hii kuwapa pongezi wote kwa kazi nzuri, lakini sasa mabweni haya yataweza kufanya tu kazi vizuri kama kuna maji. Nimefurahi kusikia kwa mhandisi wa maji kwamba tayari kuna fedha ambazo zitaletwa ili kuhakikisha hapa kuna maji. Kwa hiyo naomba hilo lifanyike mapema. Nimeambiwa kwamba itawezekana kabla ya mwezi wa 11.
Na hizo kwanza naipokea kwa furaha kubwa chini ya usimamizi wa wizara yao, lakini vile kumpongeza Mheshimiwa Rais kazi kubwa kwa kuelekeza wasaidizi wake na kutufikia. Na wewe umezunguka katika maeneo yetu, umeona ni jinsi gani mwitikio wa wananchi, lakini mwitikio wa serikali ya awamu ya tano jinsi ilivyofanya kazi. Ndani ya miaka mitatu na nusu mambo makubwa yamefanyika ndani ya jimbo letu la Itilima. Lakini shukrani kubwa kwa vijana wetu kuendelea kupata elimu bure pamoja na fedha ambazo zimekuja kwa ajili ya maendeleo ya elimu. Umeona hapa tuna jengo kubwa la utawala wa udhibiti ubora, lakini sio hivyo, tuna gari ya udhibiti ubora ambayo tumepata ndani ya miaka mitatu na nusu chini ya uongozi wa John Joseph Magufuli, lakini na wizara ikiongozwa na Joyce Ndalichako na msaidizi wake Ole Nasha. Mimi kama mwakilishi wa wananchi inanipa faraja kubwa kwa viongozi wa kitaifa, hususan swala la elimu. Unapozungumza elimu, unazungumza kata zote zinatengenezwa kutokana na elimu. Kama unatafuta mtu wa afya anatokana na elimu. Ukitafuta mtu anatokana kwenye swala la ndege, mtu wa elimu. Mtu injinia wa maji anatokana na elimu. Kwa hiyo ni kada ambayo imepata mlezi mzuri, mama yetu Ndalichako na Ole Nasha, chini ya amiri jeshi wetu mkubwa na John Joseph Pombe Magufuli, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika jimbo letu na kwa Tanzania kwa ujumla. Okay.